Ana ni muda mzuri kabisa leo, weekend yako jadid sana leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, naamini ya kwamba uko buheri wa afya na hapo ulipo umetulia tuli kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi sana ya kimichezo, ikiwa leo ni siku nzuri sana na of course niko hapa kwa ajili ya kupa taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama kawaida pale ambapo inatokea taarifa muhimu, basi mimi nimekuwa karibu yako kuhakikisha na kupenyezea taarifa hizi ambazo zimesimama kwelikweli, na endelea ku-SUBSCRIBE hapo, gusa alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu zote nzuri sana ambazo zinajiri kupitia Mfalme wa Soka. Nami ni Friji Bovu, unaweza ukaniita David Pascal. Bwana, moja kwa moja tuende viwanjani. Moja ya stori kubwa kwa siku ya leo ambayo imetrend na kushika vichwa vya habari kwa maana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa kutokea pale nchini Libya, zikiripoti kwa kasi sana kwamba nyota wa klabu ya Simba Steven Desse Mukwala, Desse Mukwala, striker refu kuliko goli lenyewe aliruki linafanya tu hivi sasa chuma hicho bana amekuwa kwenye rada za usajili pale nchini Libya, na taarifa zilizopo ni kwamba tayari mazungumzo binafsi yamekwisha fikiwa kati ya moja ya klabu pale nchini Libya na mchezaji Steven Desse Mukwala, lakini pia pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, kwa maana tayari zile personal terms na personal agreements zimekwisha anza kufanyika, kwa maana Steven Desse Mukwala ni nyota ambaye anavutiwa sana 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 klabu moja inaitwa Al Ittihad Tripoli ya pale nchini Libya, timu ambayo ilikuwa ikimhitaji pia Clement Mzize, timu ambayo pia ilikuwa ikimhitaji Stephane Aziz Ki, na hatimaye sasa shughuli imehamia kwa Steven Desse Mukwala, striker ndefu kuliko goli. Taarifa zilizonifikia ni kwamba klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya wametuma ofa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ofa ya USD dola milioni 1, dola milioni 1 almost kama bilioni 2.4 na kitu fulani hivi, kwa maana ni mzigo mrefu zaidi katika historia ya klabu ya Simba pia pengine kuuza mchezaji. Nakumbuka kipindi cha kina Luis Miquissone Chama hawakufikia, lakini awamu hii kwa Steven Desse Mukwala bwana, mzigo umegonga hadi USD milioni 1, kwa maana dola milioni 1. Ukipiga kwenye rate ya pesa ya sasa unapata almost bilioni 2.4. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba mzigo huo umeshafika mezani kwao. Sasa ni wao wenyewe kuchagua kusuka ama kunyoa. Naambiwa tayari mazungumzo yamefanyika, mchezaji na klabu ya Al Ittihad Tripoli tayari washafanya mazungumzo, kwa maana makubaliano binafsi, kwa maana mshahara atapokea bei gani kwa mwezi, na huku pia bonus zake zitakuwaje akifunga goli, akitoa assist, akisaidia timu ya Al Ittihad Tripoli kubeba ubingwa. Tayari hayo mazungumzo yamekwisha fanyika, lakini bila kusahau pia nyumba, gari na mambo yake binafsi tayari yamekwisha fanyika. Sasa mzigo umefika kwenye meza ya Simba. Mazungumzo kwa Simba yanaendelea mazuri mpaka sasa. Simba Sports Club mpaka sasa hivi wameridhia kufanya mazungumzo na klabu hiyo, na kinachosubiriwa sasa hivi ni maamuzi ya mwisho kwa upande wa klabu ya Simba kuamua sasa kumwachia mchezaji aende akatumikie Al Ittihad Tripoli ya Libya. Mzigo mrefu mezani, bilioni 2.4 ni pesa ambazo wao wanaona kwamba pengine kuziacha ni kitu kigumu, ingawa kocha Fadlu Davids alisema hatakubali kuachia nyota wake anaowahitaji, lakini kwa sasa nimeona wanashawishika, taarifa zinanipenyezea kwamba Simba wameshawishika na huo mzigo, kwa maana kwamba wanaona tayari wana washambuliaji wawili ambao wana uwezo, kwa maana nani huyu Mwamba Selemani Mwalimu, lakini pia mwingine ni Jonathan Sowah, hao wote wakiwa wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo huo mzigo ni mrefu, naambiwa mpaka sasa viongozi wa Simba wanaumiza kichwa wakubali kumwachia Steven Desse Mukwala ili basi waweze kuchukua mchezaji mwingine. Na mimi pia kama Friji Bovu niliongea na moja ya viongozi wa Simba jioni ya leo, na moja ya hiyo story ni kwamba story kweli imefika mezani kwao, na moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa ndani ya kikosi ya Simba ni kwamba wanahitaji pengine kuchukua hizo pesa waweze kufanya usajili wa haraka hapa kabla ya kwenda dirisha dogo. Na moja ya vitu ambavyo mimi nimewashauri pia pamoja na watu wengine ambao wanasema ni story ambazo zipo ndani ni kwamba Simba huenda akachukua huo mzigo wa bilioni 2.4 halafu wakaenda kumshawishi Allan Okello wakamchukua, kwa maana katika dirisha hili ambalo linaenda Simba unafahamu katika madirisha ya wachezaji wa kigeni bado dirisha lipo on, kuna nafasi ambazo bado wanaweza wakajazia, lakini pia kama wataweza kuchukua huo mzigo wa bilioni 2.4 kama ambavyo stori zimeendelea kuwa kubwa ndani ya Msimbazi, Pamoja na vile ambavyo ushauri watu wanaendelea kupokea, na pia Fadlu Davids alisema anamhitaji sana Allan Okello. Bana, mimi pia naungana nao mkono kwamba kama wataweza, mzigo tayari umefika mezani, wachukue hiyo pesa. Hiyo pesa hairudi mara mbili. Wachukue hiyo pesa wapeleke pale Vipers, wabebe Allan Okello. Hata wakipeleka dola 500,000 sio mbaya, au wakipeleka dola 400,000 sio mbaya. Najua watamruhusu mchezaji, kwa sababu ukipeleka dola 400,000 of course ni mzigo mrefu tu ambao unaweza ukawafanya wao wakaenda kumruhusu mchezaji kuondoka, kwa sababu inaenda almost bilioni 1, sio? Inaweza ikamruhusu mchezaji kwenda kucheza timu nyingine yoyote ambayo inapatikana hapa Afrika Mashariki. Ukitazama pia Simba ni timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, wana rekodi zao, wameshafanya vizuri michuano ya kombe la shirikisho, wamefika hatua finali. Kwa hiyo naamini pia hiyo ni fedha ambayo inaweza ikaenda kumshawishi, ingawa tayari kuna ofa nyingi sana Allan Okello anazo pale Egypt, ana ofa nyingi kutokea kule Warabuni, Saudi Arabia na kwingineko, lakini Simba wanaweza wakawahi mapema, na najua kutokana na aina pia ya club, ubora walionao kwa sasa, lakini pia hata mchezaji naamini ndoto yake pengine Allan Okello ni kwenda kucheza Simba, na ile X factor ambayo Fadlu Davids alikuwa anahitaji ndio hiyo sasa. Sasa pesa kama hiyo, mkwanja mrefu kama huo ambao inaenda Simba anaenda kuvunja rekodi kuuza mchezaji katika kipindi hiki, kama itatokea wataafiki hilo, naamini kwamba wanaweza wakanunua Allan Okello akampata, lakini pia wakafanikiwa kufanya usajili kwenye dirisha dogo kupata striker ambaye anaweza akaenda kusaidiana kina Jonathan Sowah, ingawa naamini kwamba Sowah pamoja na mwalimu wanatosha sana kwenda kufanya kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Simba kwa msimu ujao, kwa maana wana uwezo wa kuweza kucompete na kuweza kuonyesha ubora wao. Lakini kwa sasa sioni haja ya wao Simba Sports Club kudemadema, yani kuangalia hiyo pesa, yani kuichungulia hiyo pesa. Hiyo pesa wasikubali kabisa kuiachia, kwa sababu Steven Desse Mukwala kwangu mimi ni mshambuliaji mzuri, lakini sio mshambuliaji wa level hiyo kusema kwamba anaweza akawepo akakusaidia 100% kupatia kila mechi kupatia goli. Bado ni mshambuliaji mzuri, lakini bado kwangu mimi sio mshambuliaji wa level ile ya ushindani kama kina Jonathan Sowah akiwa kwenye ubora wake, kina Selemani Mwalimu. Mukwala ni mzuri, anaweza akaotea, anatoka pembeni, anaweza akashuta akafanikiwa, lakini sio yule mshambuliaji ambaye unaweza ukampa garantii katika mechi 10 akakupa mfululizo wa magoli, ingawa alimaliza msimu akiwa na goli zaidi ya 13. So ni mshambuliaji mzuri, lakini huwezi ukamrate kama ndio mshambuliaji top level namna hiyo. Lakini kwa sababu vilabu vingine vinamuona kutokana na work rate yake uwanjani, determination, nguvu na energy alionayo, namna ambavyo ni powerful striker, anapambana hata akiwa timu ya taifa ya Uganda. Jana uliona namna ambavyo alicheza, alikuwa anatoka katikati ya uwanja anapita mabeki, lakini akifika mwisho end product yake inakuwa sio nzuri, kwa maana kufunga magoli. So wanaweza Simba kapokea huo mzigo, ni mzigo mrefu. Mimi nawashauri hawatakuja kupata pesa kama hiyo kwa Steven Desse Mukwala. Msimu ujao inawezekana Mukwala akapata changamoto sana ya namba, kwa sababu tayari kuna watu ambao wamesimenti ubora wao. Mtu kama Jonathan Sowah sio rahisi kuweza kumpiku na kunyang'anya nafasi yake. Sowah utaona kabisa kwamba ni mshambuliaji ambaye muda wote akiwa fiti anaweza akakuofa idadi kubwa magoli, na kwa ubora wa Neo Maema, ubora wa Jean Charles Ahoua, unamwona Sowah anaweza akafunga zaidi ya goli 20. So kwangu mimi ni kwamba Simba sasa wakubali kabisa kabisa kupokea huo mzigo, kama ambavyo mazungumzo nimeambiwa yanaendelea vizuri na wako tayari kumwachia mchezaji, kwa sababu mpaka sasa hivi mazungumzo na mchezaji na klabu ya Al Ittihad Tripoli ya pale Libya tayari mazungumzo yamekwisha fikiwa. So point yangu ni kwamba wakifanikiwa kuchukua mzigo wasimwache Allan Okello. Okello ndio hiyo X factor ambayo unahitaji. Unajua Okello akiwa na faida nyingi sana uwanjani. Faida ya kwanza Okello ni kwanza anafunga. Faida ya pili ni mchezaji ambaye anakimbia sana. Ni mchezaji ambaye anaenda kukaba, anasaidia timu ikiwa haina mpira. Lakini kingine Allan Okello he can score, anafunga sana magoli, lakini pia anatengeneza sana nafasi. Goli alilofunga jana, uliona goli lake, funga goli kali mno, umbali mrefu, ndio goli ambalo la trade mpaka sasa. Sasa unakuwa na mtu kama Allan Okello kwenye kikosi cha Simba, una Neo Maema, una Jean Charles Ahoua, yaani kwa maana kwamba una wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo, iwe mechi ngumu ya namna gani, kuanzia ligi na mechi za kimataifa. Kwa nini wasinyanyue makwapa? Kwa nini Simba wasifike mbali katika medani ya soka, hasa kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa sababu tayari ukiangalia una Sowah, una Mwalimu, una Bajaber, una Mpanzu, una mtu wa kuitwa Neo Maema, una Ahoua, una mtu anaitwa Alassane Maodo Kante chini pale, kina Morris Abraham, wachezaji kibao ambao ukiangalia kwa haraka haraka ni yeye mwenyewe kocha Fadlu Davids sasa ashindwe namna gani ya kutumia wachezaji, kwa sababu wote wapo pale na wana ubora huo. So sioni haja ya Simba leo kuikana hiyo bilioni 2.4. Ni mzigo mrefu. Ingekuwa Huo ndio mzigo ambao pengine Simba alikuwa anaupokea labda kwa Jean Charles Ahoua. Ningesema do Ahoua baki baki kwa sababu sawa anakuwa na makosa yake, lakini Ahoua ni mmoja wa wachezaji bora, fighter. Fighting spirit yake ni kiwango cha juu. Saa yoyote anaweza akakufunga, saa yoyote kwenye free kick ndio mchezaji ambaye anategemewa sana, ingawa Neo Maema pia anafanya hivyo, lakini tayari Jean Charles Ahoua ameshathibitisha hilo. So Ahoua bado anaendelea kubaki, Ahoua bado anaendelea kuonyesha ubora wake. Sioni haja ya kusema eti ikitokea pesa kama hiyo sijui Ahoua sijui vitu kama hivyo, lakini kwa mtu kama Mukwala Dese eneo la mbele tayari limesheheni. Hata hivyo atakuwa anapambania nafasi, so wakubali hiyo pesa ni ndefu. Na kuna watu walikuwa wanambeza, unajua Mukwala alikuwa anatakiwa hata na Berkane, tena walikuwa wanataka kuweka dola 700,000, mzigo mrefu. Pia Kaizer Chiefs nao walikuwa wanamtaka, lakini kipindi hicho Fadlu Davids bado alikuwa hajapata wachezaji, na hapo alikuwa anaumiza kichwa kwamba Mukwala akiondoka Ateba ndio hivyo tia maji tia maji, na wakati huo bado alikuwa hajampata Jonathan Sowah, bado alikuwa hajampata mtu kama Selemani Mwalimu. Kwa hiyo Fadlu alikuwa anaumiza kichwa kwamba ni bora Ateba aondoke sio Mukwala Dese. Lakini kwa sasa wameshapata wachezaji wanaowataka, wana uwezo mkubwa wa kufunga magoli. No doubt hakuna haja ya kuendelea kukaa na hiyo pesa. Hiyo pesa ni ndefu, inaweza ikawasogeza Simba katika mambo yao mengine. Yaani inaweza ikawafikisha mbali sana kusajili wachezaji wazuri. Na hiyo pesa sio kwamba unaichukua alafu unaenda kuiweka mfukoni. Hiyo ni pesa ambayo unakimbizana, unampata Okello, tia pale. Okello one of the best player. Yaani nawaambia tena, Okello one of the best player anaweza akawafikisha mbali pale endapo Simba akifanikiwa kumpata. Simba inaweza ikawa ni moja ya timu tishio kabisa barani Afrika katika msimu ujao wa ligi, lakini pia michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Chukua hiyo hela, tia kwa Okello dola kama 400,000, alafu sikilizia dirisha dogo, chukua striker mkali akakompete na kina Jonathan Sowah. Wakati huo pia tayari Jairuti anakuambia kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuongeza mzigo kwa ajili ya kuchukua mchezaji dirisha dogo, X Factor ya Fadlu Davids. Endelea ku-SUBSCRIBE, gusa alama kengele, tuko live.